Baraza la Taifa la Mazingira ambalo linahusika na usimamizi na uhifadhi wa mazingira NEMC limeridhishwa na usafi wa mazingira ikiwemo uwepo wa ishara na alama muhimu kwenye njia yote ambapo mradi huu umepita katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro awamu ya kwanza na Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida. Baraza hilo lipo kwenye ziara ya kuukagua mradi huo ambapo limeongozwa na meneja mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Ayubu Mdachi, ambapo waliweza kutembelea daraja litakalopitisha treni kwa juu kuanzia kilomita 0 jijini Dar es Salaam hadi kilomita 2.5 eneo la Ilala Shauri Moyo. Baraza hilo likiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa NEMC Taifa Profesa Esnat Osinde Chagu amesema kuwa ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuangalia changamoto za kimazingira zinazomkabili mkandarasi, lakini pia kushuhudia kazi kubwa inayofanyika. Swali langu kwa Profesa Chagu likawa ni je, NEMC wameridhishwa na mazingira katika ujenzi huu wa reli ya kisasa?
Tumeridhishwa nayo sana na tunaona kwamba kampuni hii ambayo imepata hii kazi ina juhudi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mazingira yanaangaliwa vizuri. Kila mahali tulipokuwa tukipita tumeona vibao mbalimbali vinavyoelekeza umuhimu wa kuangalia mazingira na usalama kwanza. Usalama wa watu wanaofanya kazi, usalama wa mazingira yenyewe ambayo yanafanyiwa kazi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Na nadhani usalama, wamesema usalama kwanza, na sehemu nyingine pia tukaona eneo limesema taifa kwanza. Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo ambayo ni mazuri. Na si hivyo tu, pia tumeweza kuona kwamba watu wengi ambao wanafanya kazi katika shughuli hii, Watanzania watoto wetu wenyewe wamo, na kwa ajili hiyo tumeona kwamba ni jambo ambalo ni zuri. Baadaye hata wenzetu wageni ambao wako nao katika kazi hii watakapokuwa wakiondoka, tuna uhakika kwamba reli hii itaendelea kufanya kazi vizuri. Na hata wahandisi wazawa waliopo katika kazi hii tumekuwa tukiuliza maswali, kwa sababu kuna nyakati nyingi unakuja kukuta kwamba kazi ya namna hii unaweza ukaambiwa mna wazawa 80%, kumbe wako kwenye kazi hizi za chini chini ambazo si za sehemu kubwa ile ya kushika utaalamu. Lakini kwa maelezo ambayo leo tumeyapata, nasikia kwamba kuna asilimia kubwa sana ya wenzetu wazawa ambao wako mpaka kwenye masuala ya management na kwenye technical aspects zote. Kwa ni jambo ambalo ni zuri na nina uhakika kwamba hata wenzetu watakapokuja kuondoka, wageni wanaotusaidia, sina mashaka na kwamba Watanzania wataendelea kusimamia reli hii vizuri bila wasiwasi wowote. Tumejiridhisha kwenye hilo.
Dr. Samuel Gwamaka ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira Taifa NEMC. Je, anazungumziaje kuhusu mradi huu?
Kwa kweli nimefurahishwa, nimetiwa moyo kwa mradi mkubwa ambao kimsingi nafikiri hatujawahi kuwa nao toka enzi ya uhuru. Ni mradi ambao unazidi migodi, unazidi barabara, kuna kila aina ya ufundi unaouona mahali hapa. Na mimi naomba tu nipongeze serikali ya awamu ya tano kwa kweli kwa kusukuma mradi kama huu kufikia hatua iliyopo. Na nafikiri Watanzania tunajivunia kwa hilo kwamba kwa kweli toka uhuru hatujawahi kujenga reli, lakini hii hapa inatuweka kwa kweli tuko juu kimataifa.
Mtazamaji, baraza hili limebahatika kushuhudia kazi ya utandikaji wa reli umbali wa kilomita 118. Hapa ni kijiji cha Magindu ambapo mkandarasi anafanya kazi ya kupanga mataluma juu ya tuta la reli na kisha kutandika reli. TRC Reli TV imezungumza na mhandisi Ayubu Mdachi ambaye anatupa picha kamili ya ujenzi wa reli inavyokwenda kwenye mradi huu.
Hapa ni eneo la Magindu, ni almost kilomita 118, na kinachofanyika hapa ni utandikaji wa reli. Kama mnavyoona pembeni yetu kule, almost kilomita 2 kwa section hii zimekwisha tandikwa. Yes.
Na kazi zinakwenda vizuri pia.
Hapa kwa kweli kazi inaenda vizuri kama unavyoona nyuma kule, ile mashine inaendelea kutandika sleepers, inaweka reli, wanafunga vile vifungio kwa ajili ya kuweka usalama vizuri, na baada ya hapo itakuja itaungwa, then ballast itamwagwa, itakuwa tumemaliza.
Baadhi ya Watanzania wanaofanya kazi kwenye mradi huo wamezungumza namna mradi huo ulivyoweza kubadili maisha yao na kumpongeza Rais Magufuli kwa kujenga reli hiyo ya SGR.
Badiliko, nashukuru Mungu kwa kipato nachokipata. Kwa kweli tunampongeza mheshimiwa. Kwa kweli tunafanya kazi vizuri na ndugu zetu hawa, yani hamna tatizo. Kwa kweli tunashukuru Mungu sana yani kwa mabadiliko yapo.
Kidogo aendelee na kazi yake vile vile, sababu anafanya vitu vizuri, sababu kwa vijana wameajiriwa, Pewa ajira nzuri, sio baadhi ya wengi. Aliyebahatika ndio unafanya kazi.
Mtazamaji, pia baraza hili la mazingira liliweza kufika hadi kwenye mlima Kali ambapo upo Ngerengere mkoani Morogoro. Mahali hapa ndipo panapochimbwa mawe ambayo yanatumika kuzalisha kokoto zinazopelekwa moja kwa moja kwenye ujenzi wa reli hiyo. Naam, mtazamaji wa Reli na Matukio, kama ambavyo unashuhudia hapa ni umbali wa kilomita 118 wanapaita Magindu kuelekea mkoani Morogoro. Kazi kubwa inayofanyika hapa ni upangaji wa mataaluma na kisha utandikaji wa reli kama ambavyo unashuhudia kazi kubwa ikifanyika hapo tu nyuma, mtazamaji. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.